Kula breakfast. Ni madharau, si madharau?
Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku, muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Soso mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti. Hao huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio? Mnapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket alafu wazame, si ndio? Wasaliti wazame wasizame, mtawafurusha nyinyi Wakamba, nyinyi haki ya Mungu, nyinyi mkichagua msaliti ya Kalonzo hata moja, nitakuja hapa na kiboko haki, na mimi nitanyorosha nyinyi. How can Kalonzo succeed when the traitors of the community are roaming free na nyinyi mnawapatia kura? Ati wanakuja hapa na maharagwe na mchele. Nyinyi hamwezi lima maharagwe yenu? Hamwezi lima maharagwe? Sasa hii Ukambani si Ruto amewachilia nyinyi? Iko kazi amefanya hapa? Si aliua watoto ya Gen Z? Sasa mtu aliua watoto ya Gen Z, ile kiongozi Mkamba anafuata mtu ako na damu ya watoto. Nyinyi Wakamba mnapigia hiyo watu kura kwa sababu gani? Mimi nikimalizia, nimesema jana nikiwa Kirinyaga ya kwamba SHA itaporomoka baada ya miezi 6. Hapa SHA inafanya kazi? Huyu Aden Duale amenijibu, anasema ati SHA inafanya kazi kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Ukambani inafanya kazi? Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ikacost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pahali kwa kinyozi. Nilitaka nijibu wewe saa 4, lakini nikaona ukienda kwa kazi lazima unyoe vizuri. Si nimenyoa vizuri? Unajua hii mambo ya familia ni ya maana. Hapana tembea tembea kwa makazi ni hivi hivi. Si lazima unakaa sharp. Ndio nimechelewa kidogo. Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri? Sasa hii Citizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya eCitizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia.
Alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya mpinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NCPB. Watu watanunua 2500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika. Not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasin Gishu, huko Kericho, Wakale wanalia, wanasema ni one term. Hawana fertilizer, hawana bolea ya kupanda. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati bolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores. Watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ni muongo, ni muongo? Tumekubaliana watu ya Mbooni? Tumekubaliana. Sasa hapa mmepanga vizuri Mbooni. Mtapatia kiongozi mbunge wa chama gani? Wa chama gani? Wa chama gani? Ama mnipatie mtu ya DCP? Ama ningoje kidogo? Nafikiri mimi, unajua mimi ni muungwana, si Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi. Apate kwanza alafu ningoje. Mnataka ningoje? Msaidie kiongozi kwanza. Kwa sababu acha nikuambie, a leader is as strong as the people around him. Huyu Kalonzo mkikosa kumpatia askari ya kutosha, watu wazuri, watu loyal to him and the community, atafaulu kweli? Sasa mkipea wakora kama Mutuse, ameanguka hajaanguka? Na hii Kavaloko, na hii Kavaloko, ati anataka kurudi hapa mpatie sijui nini, ati atoke Machakos akuje Makueni, arudi Machakos. Asante sana, mimi nimefurahi sana. Tumealikwa hapa siku 5 na hatuna haraka.
Hatuna haraka.
Tuko hapa leo, kesho, Wednesday, Thursday, Friday.
Ako kwa makuso.
Sasa wewe Kasongo ulikuwa unanilima ati sina familia na hii kazi ni yangu.
Thank you.
Utadu, utadu, utadu.
Ai,
Hi cousins.
ai.
Hi kuzo.
Ai.
Asante sana.
Sasa tutakuja kwa wabunge hapa. I want to tell watu wetu wa Makueni ni watu wa ajabu. Kabla Mheshimiwa Kivasu, who has stood very strong pamoja na wenzake hapa Makueni, kabla ya Kivasu kuko na kijana hapa, ngoja kidogo tu, kuna kijana Jicho Pevu, mbunge wa Nyali, Mombasa.
Haya, watu wa Makueni hoye! Makueni hoye! Mwesiata mweyaseo nani nito Mohamed Ali, mjumbe wa Nyali kondo kwetu wa Mombasa. Ni mwese Mombasa, muko tayari? Muko chonjo? Mumechukua kura? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Akiangai ndiye teleka. Ni nyinyi, ni nyinyi mumeamua. Bas, hata sisi kule Mombasa na pwani kwa jumla tumeamua na tumesema tunaungana na makazi ni wenzetu ili tuweze kunyorosha hii nchi, kwa sababu imeharibika, sio vile tulikuwa tumefikiria. Tulikuja hapa tukawaambia bottom up, kumbe ni top up. Si namna hiyo? Badala ya bottom up imekuwa ni top. Tajiri wanaendelea kuwa tajiri, maskini wanazidi kuwa. Sasa sisi ndio dawa yao. Sijichopevu wamefika hapa Makueni. Nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme? Sasa munisikize vizuri watu wa Makueni, hatuwezi zunguka Kenya nzima tunatafuta kura na nyinyi Wakamba munakataa kukata kura. Hiyo inafaa kweli? Mutakata kura? Na mimi nasikia kuna watu wanazunguka wakiitisha vijana na akina mama na wazee vitambulisho. Hao watu ni wezi, wanataka kuwapigisha kura kabla ya siku ya kura. Mkiwaona muwakimbize kama gari ya miraa. Mutawakimbiza? Mutawakimbiza? Wangapi watawakimbiza?
Ya pili na ya mwisho, na munisikize vizuri, hii vita hatuwezi kushinda bila ya sisi kuwa na silaha. Silaha yetu ni kura peke yake, hakuna silaha ingine. Na mimi sioni vile watashinda. Hata wakuje na waganga hawawezi shinda. Sikisi tumefunga, Central tumefunga, Ukambani tumefunga. Watapitia wapi? Watapitia wapi? Si hata Western tumefunga. Si unaona Eugene hapa? Umeona Sifuna? Umeona Natembeya? Watapitia wapi? Kama noma na iwe, kama noma na iwe. Kwa hivyo muanze kuenda kuchukua kadi ya kukata piga kura. Muamke asubuhi na machweo. Dawa ya kuondoa watu ni kadi peke yake. Tumekuwa tukisikia Ukambani ina kura fulani, lazima hiyo kura iongezeke safari hii. Kwani hamujazaa nyinyi? Si mmezaa? Na wale wasaliti ambayo ndugu yangu Rigathi Gachagua amesema hapa, hatuwezi enda vita ya Ukambani na nyinyi Wakamba mnatupatia wasaliti na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni msafara wa Burukenge, haiendi mahali. Lazima mtupatie Kalonzo na jeshi yake ya nchi kavu, wana maji na hewani. Muko tayari kutupatia? Harambee! Harambee! Mungu awabariki.
Apatiwe microphone Mama Governor wa Masaku, Wavinya Ndeti, awasalimie dakika moja.
Mbaitu mwaseo. Mwaseo ingi. Wiper. Na mwa Wiper kwa mwa Kenya Wiper. Wiper. Harambee. Harambee. Ithyĩ ma Kalonzo kana ti ma Kalonzo. Ni mwewa maikwenda safari ya Mburukenge. Ni mwewa kwikwenda safari ya chao. Mburukenge baba no Wiper kuma nthi mpaka mba Musumbe. Nitakwatiania tunenge Kalonzo askali make ma athi national government na ku county ati askali make vai kindu kia ivo tandu kumanza mayuko tutavia indi inywe mwili ata ni mumbelewa nitwibanga nitwibanga nitumonia tubanga tumakiva ni mwiwa ala mangelani undu masia no kikuta chao no kikuta andu machao.
Anwangelani.
Ndugu zangu, the principles yangu mimi ni kuwaombea na kuwaambia Wakenya wanawaangalia. Nyinyi wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima mkae pamoja ndio muweze kukomboa hii Kenya. Na hakuna mmoja wenu atatoka. Yule atatoka vile Matiang'i ametuambia, na sisi tutaambia wananchi vile watafanya huyo. Kwa hivyo na nyinyi lazima mkae pamoja, si ni sawa? Nitu mambo ya meka lemwe. Mkae pamoja. These Kenyans are looking up to you. Kenyans are looking up to you. Hawana hope ingine, hope ya Wakenya ni nyinyi. Kwa hivyo muashike, tutembee na nyinyi pamoja. Sisi kama Wakamba tutachukua kura. Nitiosa kura kanati yosa. Tuko kadi. Tuko kadi. Asante Mbaitu Ngai na mwathime.
Thank you. Mheshimiwa Senator Maanzo, dakika moja, na Mama Rose Museo apatiwe nafasi pale Mama County. Very briefly, and then we'll come to Mheshimiwa Kivasu.
Harambee! Harambee! Kura imeanza kuchukuliwa leo kwa mwezi mzima, na waomba Wakenya wote na vijana wote tokezea, manake kura inaandikishwa kwa kila kituo, uende uchukue kadi. Hebu niwafunze nyimbo kidogo. Oh, kadi yajenga nchi. Oh, kadi yajenga nchi. Ya mwisho, umesikia mambo ya tested na tested. Sisi nimeambiwa na wandani wa Ruto anafanya hesabu kwa meza inakatana. Ndio ameona ameshikwa na hasira nyingi, amekosa mafikira, amekosa mambo ya kuambia Wakenya. Sasa ameingililia Mheshimiwa.
Wakati Gachagua alikuwa analipa pesa ya kura yake wakiomba kura, kwani alisahau sasa? Kama si Gachagua, Ruto angekuwa rais. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa Rose Museo, very briefly, wakati sasa tukomboe. Safari ni ndefu.
Asante wapenzi watu wa awamu ya sio mwasio yenge waipa waipa harambee. Asante, siku ya leo tunatembea, tunashukuru kwa principals wote ambao tumetembea nao. Nyote karibuni Makueni, kwa niaba ya kina mama wote tunawakaribisha. Mimi nasema hivi, anduma kwa nendo mona ni akikamba ati ni mwisi kana nthino ni anangita uchumi vyo imeharibu uchumi ama ijaribu mpaka wanaume wetu wameshikwa na stress. Mwe kuona ibetingi twende inywe alo nasari sukuni sege kusu watia nundu ibeti situ nisikinde kwekwa nundu atumia ni mandio mantha mbesa serikali ni ele kwinuchwa kana ikwinuchwa inuchwa no inuchwa no kadi ni mosie. Mimi nasema hivi kama mama Makueni kwa wa principals wetu ya kwamba wakati huu tuliona interview ya jana katika JK Live na Jeff Koinange, tukaona kabisa president akiongea, akaongea kila mtu akawa amekaa amenyamaza. Mliona? Mimi naambia principals, tafadhali, hii moment ni ya Kalonzo Musyoka. Hii moment ni ya Kalonzo Musyoka. Kwa sababu nasema hivi ya kwamba nchi hii Kalonzo Musyoka mheshimiwa amejitolea, he has sacrificed for this country kwa miaka mingi, akiwa hana tamaa na akiwa hataki kusumbuana, akiwa anaweka nchi yetu mbele. This time round I ask you, mnapoenda kukaa chini na kuanza kuwaza na mkisema ni nani, tunawaomba sisi kama kina mama Makueni, jamani, Mungu amezungumza, Kalonzo Musyoka mumpatie kadi, mumpatie nini? Mumpatie tikiti ili akaweze kupambana na Kasongo. Na sisi kama Wakamba tuko nyuma yenu kabisa. Vile Kalonzo anatuambia tufanye, ndivyo tunafanya. Karibuni Makueni, karibuni, tunawapenda sana. Thank you.
Thank you, Mheshimiwa Kivasu. 1 minute.
Asante, asante, asante. Harambee! Harambee! Wacha kwanza niwakaribishe Alternative Government Makueni. Hapa ndio Tawa, huyu ndio mheshimiwa wa Mbooni. Hapa kulikuwa kuna mwanga pesa jana usiku na pia asubuhi zimemwagwa. Nasema asante sababu mmekataa. Na hao watu tunawaambia wapende wasipende, Mbooni ni one term. Nataka kusema we uko kadi, we uko kadi, we uko kadi. Mi pia niko kadi. Nilikuwa nimesema sababu tutakuwa tukikutana hapa, watu wa ABC waingie hapa Tawa, wako nyuma ya hicho. Ukiwa uko na kadi huja transfer.
Huja register, tafadhali ingia hapa, sababu hiyo kadi ndio tutatafutia kiongozi wetu His Excellency Kalonzo Musyoka kiti kwa our alternative government. Wakamba tuko pamoja, Mbooni tuko pamoja. Nasema Mbooni ndio choir master, mimi wa one term, wapende wasipende, harambee! Mbooni we are wired to Wiper.
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Because of time, did I hear you say watu wa IEBC wako hapa? Tunaweza tukawaona? IEBC kuja bwana, tunakutafutia vile utafanya hiyo kazi. We are serious, this is critical. Kama mko hapa, tunataka tusikie tawava andikwa ndungilie mwe umunthi. Mwe tayari mbaitu? Basi Mheshimiwa Robert Mbui, sasa I think you take over. Mheshimiwa mbunge kutoka Roysambu anaitwa Mheshimiwa Mwafrika all the way kutoka Nairobi. Andu maitu matawa kweli mwathoke tiwo kana niwo kana tiwo. Dakika moja Mheshimiwa Roysambu. Thank you.
Sawa, harambee! Harambee! Mimi naitwa Kamanda Mwafrika, mbunge wa Roysambu kule Nairobi County. Hebu mufikirie hivi watu wa Tawa.
Thank you.
Ati Kasongo anasemanga ati siku ya uchaguzi ati atamalizia sisi asubuhi na mapema. Ni muongo ama sio muongo? Ni muongo sio muongo? Muongo. Ashinde Kalonzo na Riggy G na JB Muturi na Matiang'i na sisi wote, anaweza kutushinda kweli? Mnajua ile mchezo ya wrestling, unaona, uone mtu amepigwa mangumi, amepigwa na mwenzake, anatoa makamasi, anatoa damu na anatishia mwenye kumpiga, anamwambia wewe, nitakuonyesha wewe, nitakupiga wewe, na anaendelea kupigwa ngumi. Kasongo ako hapo sasa. Tumesukuma yeye mpaka kwa kona, tumesukuma yeye mpaka kwa kona, na anaendelea kututishia ati sisi atatushinda siku ya uchaguzi, akisema atatushinda asubuhi na mapema. Mimi namwambia hivi, sisi tutakushinda kama jana. Na mimi nawaambia serikali hiyo ya Kenya Kwanza ya kwamba wakati huo sisi tunaenda kuwaramba kama peremende.
Thank you. Thank you.
Waramba wasirambwe, warambwe wasirambwe, harambee!
Thank you. Alambwe. Thank you. One term. Mtu wa IEBC Bwana Jacob, simama hapo onekane. Wewe ndio umefanya leo tukuje Tawa. Tumpigie makofi Bwana Jacob. Ako tayari kuwapatia kura. Ala siana situ mena miaka 18 na mena kipande osei kura. Hii niyo kawila kaula twena huo month. Thank you Jacob. Na ako hapo. Sasa nitatambua wale wengine wataongea sana. Kuna mheshimiwa atasimama pale aonekane. Tutaanza na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Asante Mheshimiwa Kimilu. Tutaongea huko mbele. Tuko na Mheshimiwa Susan Kiambeba, huyu Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Hata huyo ndio mjumbe wangu huyo huyo. Na kuna Mama Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni, ndiye huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka ambaye anarudi Machakos Town, Mubango Mubangoni.
Alafu tuko hapo, oh, huyu ni kijana alikuwa kule Boni West. Oh, Kibwezi. Kibwezi West. Thank you so much. Alafu tuko na Speaker Mbilu mwenyewe ndio huyo. Ndio huyo. Alafu tuko pia, oh, Mheshimiwa
Patrick Kingola Makao ako hapo kutoka Mavoko. Na tuko na, of course tunakuja kwa MCA Bwana Mumo. Huyo ni kutoka Kitute, kutoka Kitui East. Aha. Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa Kilome. Naona amebeba hata Kimasai vizuri sana. Thank you. I think those are the members of, oh, Mheshimiwa their leader, kiongozi wa hai hiyo timu yote kwa bunge ni mjumbe wa Kathiani, Mheshimiwa Robert Mbui Nzuku, Nzuku ya General Mulinge. Thank you. I think now County Assembly, nipatie hiyo list tena. County Assembly members, simameni pale na wataja tu na mnaondoka. Ona my friend Ngovi anaitwa Savaki, Eva Savaki, ainue mikono. Ametoka. Wako mbali. Deputy Speaker Francis Mulwa. Ako wapi Mulwa? Alafu tuko na Majority Leader Bwana Kisungi, nilimuona hapa. Ndio huyo, asante sana Majority Leader. Tuko na Mheshimiwa Muso, chairman wa Wiper Patriotic Front Makueni. Mheshimiwa Muso nilimuona amesonga mbele. Tuko na Mheshimiwa Ben Eriki Mbitini. Ndio huyo mjumbe wa Mbitini. Mheshimiwa Eric Katumo Dhange. Mheshimiwa Kimongo Mavindini. Ako wapi? Ndio huyo. Aha, Mheshimiwa Musau Nguu Masumba. Ehe, Mheshimiwa Mulamba Boni. Ndio huyo. The nominated nilimuona kutoka Ngalikosia Mutindi, wamesonga mbele. Honorable Sarah Mbilo, Mama Sara alikuwa anatafuta mtu mmoja wale alikuwa anapaka ofisi akaliwe na yeye. Alafu Mheshimiwa Mateso Wotenziu, Mheshimiwa Maneno Kathonzweni, Mheshimiwa Joyce Mwendo, Mwende, nominated. Sarah Mulwa, Sarah Mulwa, I was confusing Sarah. Sarah Mulwa, Kyalo Mumo ndio yule. Kyalo Mumo ndio huyo. Na Honorable Dennis na Mheshimiwa Jonathan Muthoka Ilima. Yule alikuwa bishop, eh? Ndio huyo. Alafu pia tuko na Ngovi ameenda organizing secretary. MCA Kago Mwiki Ward. Mwiki Nairobi. Well done. Na kuna wale aspirants. Aspirants msimame hapo, kila mtu ataje jina tu, apatiwe mic only jina na kukaa, sio kuongea jameni. Unaona the sitting MCAs have not spoken. Apatiwe aspirant. Wa hapa, wale wa hapa, wewe taja jina tu.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mwinzi, anakuja Kimakio Kalanzoni.
Thank you. Thank you.
Wale walikuwa walienda State House ni one term.
Thank you. Asante mwenzi. Kiake kebio basi ainge.
Harambee! Harambee!
Huyo ni wa hapa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Masabu, Party Leader Sandi, ulikuja kuniokoa jela.
Masabu. Thank you. Nilimtoa jela huyu.
Asante.
Ai, mangu nivezie huyo umea. Huyo nilimtoa jela.
Mbaitu mwaseo nitawa ngumba unitia kivila cha MCA kuwa Mbooni tunena kuwa Mbooni.
Nataka hapa tu. Yeah, thank you.
Thank you.
Mwingine aspirant, they are very important,
Vijana power!
eh?
Vijana power! Kwa majina naitwa Victoria Mweni, nitakuwa na interest na kiti ya Women Rep.
Jina.
Na kwa Kalonzo Gen Z tumeshikiliwa.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante mama msichana Gen Z. Another aspirant. Kuna aspirant mwingine hapo? Thank you. Alafu kutoka Kitui, Honorable Erastus Mbuno, Deputy Majority Leader, ako hapa. Militon Kitute nilimuona, Honorable Mulei Evokia Matu. So kwa hivyo ni furaha tele, tunasonga mbele. Hawa Machakos, sina jina yenu, mniandikie majina. Majina ya Machakos.
Asante.
MCAs.
Watu ya Mbooni, muko kadi? Muko tayari? Sasa mimi nimekuja kutembelea nyinyi my cousins. Na neno moja peke yake. Hii maneno ya hii jamaa tumemaliza. Si ndio? Lakini wacha niulize, unajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwaje? Kazi yake ni kusikiza nini? Kusikiza? Tusikize ground. Hapa Tawa, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Bas. Mimi nimesikia Kasongo akisema nimefukuza yeye pale mlimani. Amekuja pale na wabunge wale wasaliti wake. Wamepigiwa kelele, wameambiwa kwende. Sasa anasema mambo imekuwa gumu mlimani. Ati atahamia hapa Mbooni na hapa Makueni, ati akuje kuongea na nyinyi. Eh? Muko na haja na yeye? Ni Keng'ei si Keng'ei? Ni Keng'ei si Keng'ei? Sasa anasema sisi tunatukana yeye. Kama wewe unaiba mali ya umma, nyinyi Wakamba, mtu unaiba mali ya umma anaitwaje? Hiyo ni matusi? Si ni ukweli? Si ni mimi mtu ya kuongea ukweli? Sasa anataka tumuite namna gani? William Ruto, Tafutia sisi
jina ingine ya mwizi.
Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuite Keng'ei.
Kama hii jina ya mwizi ndio inakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha maneno. Tumekuwa Mlimani, kwisha maneno. Ile mambo imebaki kidogo iko hapa Ukambani. Imebaki kidogo kidogo tu. Mambo imebaki hapa Ukambani kwa sababu nyinyi hamtaki Kasongo. Kama kuna kura tunajua for sure 100% itapeleka Kasongo nyumbani ni kura ya Wakamba. Lakini tunaomba ndio hiyo kura ya Wakamba itusaidie, lazima ikuwe zaidi ya milioni 4. Si ndio? Kila Mkamba amefikisha mwaka 18 aende akate nini? Ndio siku ya uchaguzi. Hata yule atakuwa hospitali, munakimbia munachukua yeye, anapiga kura, anarudi kukunywa dawa. Siko namna hiyo? Hata wale watakuwa wameshikwa na makosa kidogo kidogo, unaenda kwa OCS, unampa 200, anawachiliwa, anapiga kura, anarudi kukaa police station. Muko tayari Wakamba? Sasa niulize,
Si huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Nani mwenye kusema hapa Ukambani?
Iko mwingine? Sasa yeye akisema mchukue kura, iko maneno mengine? Amesema hajasema? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi,
hii kura iko sawa. Mkifanya hiyo tumekubaliana. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya,
kwa sababu your vote
is the most trusted and definite in the Republic of Kenya.
Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4 kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Unajua huyu Kasongo nimemlima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati anataka kuhamia hapa. Sasa akihamia hapa, mfukuze yeye. Lakini kuna jambo moja mimi nataka niulize Wakamba. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau si madharau?
Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Soso mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti. Hao huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio? Mnapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket alafu wazame, si ndio? Wasaliti wazame wasizame, mtawafurusha. Kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50.